Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.
Naam, tukielekea kaunti ya Baringo, eneo bunge la Tiaty limekuwa na sifa mbaya kama maficho ya majangili, lakini taswira hiyo imeanza kubadilika kwani lina utajiri mkubwa wa utalii, kuanzia pango la Lomechan, maporomoko ya maji moto eneo la Kapedo mpakani mwa Baringo na Turkana na mengineo. Taasisi ya filamu nchini Kenya Film Commission na bodi ya utalii walizuru eneo hilo kutathmini hali halisi. Ken Ruto aliipika taarifa hiyo kisha ikapakuliwa na mhariri wa Kiswahili Nicholas Wambua.
Milima ya Tiaty, hifadhi ya tamaduni aina ainati, sahau wizi wa mifugo. Hizi ni nyimbo za kuwakaribisha wageni. Ama kweli huku ni Tiaty na hakuna ati ati. Safari ya Bamba ni machero, ila safari ya Tiaty ni wakati wowote.
The few people have been to this part of the country, and with the opening up of tourism, and we believe that this will help the locals benefit more.
Katika milima hii ya Tiaty, utajiri uliofichwa sasa haufichiki tena. Watalii wameanza kufurika maeneo hayo kufurahia mandhari na kuistawisha jamii. Hili ni pango la Lomechan, pango kubwa zaidi ukanda huu wa Afrika Mashariki.
This is an amazing destination. This is an amazing, they are black rocks. It's just a beautiful place to come and film. So I'm asking all the filmmakers out there, please come to Tiaty.
Pango hili lina urefu wa kilomita 10. Ndani ni giza totoro.
Na hii kisima kuingia, yani tunamulika torch. Na hata hiyo torch inaenda mpaka naisha. Tunaweka mawe ingine, tunaweka torch, tunapeleka ile torch ya mawe, tunaenda mpaka ingine hiyo inaisha, tunaweka ingine. Lakini mimi sijaenda mpaka mwisho.
It's quite dark, so we have not managed to do the 5 kilometers. And even those that have done the 5 kilometers tells us that they have never gotten to the end.
Ziara hii inatufikisha katika chemichemi ya maji moto ya maporomoko ya Kapedo. Ufikapo ni sharti kuyanawa. Kando na maji haya, maporomoko 7 ya maji moto hapa Kapedo hayapo kwingine.
My being here, I've seen a number of beauty in terms of the waterfall that you are seeing behind me. Besides the waterfall, I've experienced very rich culture of people of this particular community.
Tamaduni za Wapokot huongeza ladha kwenye mandhari haya ya kuvutia. Hapa wake kwa wazee hunengua kwa nyimbo za kiasili, tamaduni ambayo imewavutia watu maarufu kama vile mwanamuziki Madonna, mwanaspoti Lewis Hamilton na sisi. Wanaonena wanasema maeneo haya yana uwezo wa kushindana na vivutio vikubwa vya utalii kama vile Masai Mara, Tsavo, Hell's Gate na maeneo mengine tajika.
Ordinarily, tourists will stop at Lake Baringo. We want them to go beyond Lake Baringo and come to Tiaty and then head to the entire circuit of Churo, Tangulbei. Then we'll have completed the circuit of Baringo.
This place is safe and it's safe for business. So I'm calling on all storytellers, be it in Nairobi, in Busia, Mombasa, Turkana, to come and tell their stories from here.
Wenyeji wanasema eneo hili lina vivutio vikubwa zaidi nchini na wanapania kubadili eneo hili kuwa kivutio kikubwa zaidi cha utalii na kutoa dhana potovu kama vile maficho ya majangili. Nicholas Wambua, NTV.
Naam, shukran sana kwa taarifa hiyo, Nick. Mtazamaji, shukran sana. Kumbuka kwamba tunaenda mapumzikoni, tuna mengi tu ambayo tumekuandalia.